Ubongo wa mwanadamu una kilo 1.4, na hapa ndio kuna hizo akili nne. Akili iliyokupeleka kazini kama una kazi inaitwa IQ. You can never measure IQ ya mwanadamu kama hajawahi kuingia darasani, kwa sababu IQ is measured by numbers. So someone does not know numbers, is very hard to measure IQ yake. Kwa kwenye ubongo wa mwanadamu kwenye kilo 1.4 kuna hizo akili nne. Kabla sijaifikia hiyo ya tano ya AI. Sasa hizi akili hizi ukikosa, mrudi hapo. Si kama na control mimi au wewe, rudi moja. Na saidie kurudi moja. Yes. Huyu ni mzee wa miaka 80. Amejiua kisa wivu wa mapenzi. Ilifahamika zamani busara inaendana na umri. Uwezo wa kuchekecha hisia, kudhibiti hisia zako, ambao ni component mojawapo ya emotional intelligence. Lakini tujiulize, huyu mzee wa miaka 80 mapenzi yamemshinda wapi? Sababu tunaamini amepigwa sana vibuti, amekosea sana, ameachika sana, ameacha, amependa, akapendwa, lakini why amejiua? Sasa nikwambie emotional intelligence ilivyo. Unaona hizi akili nne hapa. Ya kwanza ya mwanadamu inaitwa IQ. Hilo hapo. Sasa ile pale actually ni petroli ya changamoto chini ya jua, na nikipata muda tutadiscuss kidogo sababu hapo na hawa intoshi. Lakini akili ya pili ya mwanadamu inaitwa AQ, Adaptability or Adversity Quotient. Huyu Dr. Kweka huyu akirudi nyumbani akamfumania mkewe kitandani na mwanaume mwingine. Nimeingia tu nyumbani nikakuta kuna mwanaume mwingine bedroom kwangu. Kitakachoniwezesha kusimama after that scenario, how do I adapt, niyo ile akili inaitwa adversity quotient. Akili ya tatu ya mwanadamu inaitwa social quotient. Social quotient ni mtaani wanasema ishi na watu vae viatu, mwenda bure sio sana mkaa bure. Mimi nikitoka kwangu napoishi Kinyerezi nikaja Posta, baadaye jioni nikarudi sikupata chochote, na ambaye amekaa chumbani anaangalia tamthilia. Mimi nilikuja Posta na kurudi na added advantage kuliko wale ndani. Hiyo ni science. Kwa hiyo mwenda bure sio sawa na mkaa bure. Actually failure kubwa ya hata mental illness na watoto wetu sasa hivi because of that social quotient. Sikiliza, baraka yako iko to the next person. Ninatoga mfano huu, mimi nikipanda SGR, watu wengi sana siku hizi wanavaa headphone. Mtoto wa leo au Gen Z anavaa headphone kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam hajamsalimia jirani yake, which is a deadly mistake kwa sababu social skills inapatikana kwa communication. Sasa investment yetu kubwa ya dunia, which is not, I'm not saying kwamba ni kitu kibaya, tuna invest kwenye that intelligence only, afu we forget all these three, including ile ya mwisho ambayo tumesema tukae muda mrefu half an hour kuidiscuss. Mimi nilikuwa nataka niwaambie tu hakuna tu EQ peke yake, tuna IQ, AQ, SQ and EQ. IQ inapatikana darasani, hizi tatu hazipatikani darasani. Hizi tatu tunazipataje quickly because of time? AQ, SQ and EQ tunapata kwa namna 30% ya hizi akili inapatikana kwenye vinasaba vya wazazi wako genetically. Another 30% ya hizi akili inapatikana who raised you, upbringing. Alafu 40 iliyobakia ya hizo akili inapatikana kwenye environment uliokulia, which means ukimfungia mtoto ndani, which is now we think of gadgets. Yani mtoto, juzi nimehangaika na mtoto mmoja amekunywa sumu ya panya kwa sababu mama yake amemnyang'anya PS4. Yes, this is what we create. Tuna create mtoto ambaye ana akili kubwa sana, inaitwa IQ, lakini anapo step in kwenye society anafeli kwa sababu kitaa akili inayo survive sio IQ. Ninahangaika, nitaonyesha hapa highest suicide jobs duniani, you will be amazed. Ni kazi za watu wenye akili kubwa sana ndo wanajua. You create engineer ana akili kubwa sana. Nimepigwa simu na mama, mwanaye ana miaka 46. Mama ananitafuta mimi, "Doctor, please talk to my son." Nikafikiri naongea na 14, 16 year old, 40 plus dude. Nini mwanangu hajaoa, haeleweki. Nikakaa na ule mwamba pale Black Point ya Kinondoni pale, mwamba domo zege, kwa sababu kutongoza ni social skills.
MC, unanielewa? Kutongoza ni social skills. Yaani kumconvince mwanadamu mwenzio atoe nguo ya ndani sio shule ya kawaida. Can be physicians, lakini so no, people are really struggling right now. Vijana wana struggle sana na maisha, vitu vidogo vidogo sana, kwa sababu mimi nawaambia, juzi nimeenda Dodoma utani, nimeenda Dodoma nikutana na binti nilikuwa nacheza naye kimama mama, wala zamani wanaelewa. Nikamwambia, "Hey, upo?" "Nipo." Ulikuwa unanikataa. Yule dada nilikuwa nacheza naye kimama mama alikuwa ananiambia mimi mfupi. Kwa leo mimi ukinikataa kimapenzi unitishi, kwa sababu toka utoto nimekataliwa. Yaani you create mtoto ambaye sasa unajua changamoto tulionayo sasa hivi, mtoto akikosa 30% ya hizi akili tatu hizi, kutoa ile ya darasani, akikosa katika hizi akili tatu kwenye vinasaba, una chance 70%, 30% ya nani amemlea, 40% ya mazingira aliyokulia. This is what happens now. Wafanyakazi wanarudi nyumbani saa 4, kwa malezi hayapo. 14, 30 inaondoka, inabaki environment. Tunawalokia watoto because of safety. Muhimbili ilifanya utafiti wa mashoga 150 Dar es Salaam na mashoga 150 Dodoma, ikarealize sehemu ambayo tunaamini sisi ni safe kwa watoto wetu, kumbe ndio very dangerous kuliko kuwatoa nje, sababu wanaowaharibu watoto wetu sasa hivi kulawiti, bla bla bla, ubakaji ni the nearest person kwenye indoor. Sasa nikwambie tu kitu kimoja. Nimefundisha ofisi mimi Morogoro moja, niliomba niwafundishe personality, haiba za watu eneo la kazi. Nikakutana na mama akaniambia, "Doctor, I'm in pain." Nikamwambia, "Kwa nini?" "Mimi ni Mchaga, mume wangu ni Mwaya, watoto wangu wanaongea Kidigo." And I said, "Why?" Akaniambia, "Nina wadada wa kazi wawili because I'm so busy, wale wadada ni Wadigo, wakipiga Kidigo na mtoto wangu naye anaongea Kidigo." Kwa right now we are creating children ambao hawana hizi akili tatu, hawawezi kudhibiti maumivu, hawa socialize, hawawezi kudhibiti hisia. Kwa unakuta mtu ana very powerful, anaweza ni IT, lakini anashindwa kurelate kwenye vitu vya kawaida. Ofisini anasemwa, analia. Na niwaambie, in next coming years HR office itapokea vijana wa ajabu sana kwenye hii nation. Kwa sababu gani? Watoto hawatengenezwi kwenye mazingira ya kupambana na maisha kwa kuwa na advanced quotient. Sasa niwaambie, because time hamna, as we are progressing to 5G right now, akili inaongezeka niyo sasa. Mimi nikiambiwa hapa na mtendaji mkuu wa WCF akaniambia, "Chief, usitoke kwenye ile eneo bila kunipa report what you have done in front of people." Do you think I waste time? I just sit here. Naita internet, naandika, "Write me a short report about training ya emotion intelligence down katika sherehe ya miaka 10 ya WCF." Nikishasema enter, I copy, put it in PDF na mkabidhi, naondoka. Kwa hiyo right now watoto wetu hawafikiri. Kwa sababu gani? They use AI. Sasa hii akili ya tano is very dangerous kwa sababu ubongo wa mwanadamu unapenda shortcut more than anything, kwa sababu it loves to conserve sugar. Sasa nikwambie tu katika hii ya emotional intelligence, ambavyo katika zile akili nne, hii ndio above all ina power kwa sababu inakuruhusu kuchekecha hisia. Labda nitakuonyesha inachekechaje. Hem, nisaidie. Emotional intelligence ni mzizi wa yafuatayo: moja, flexibility; mbili, anger management; tatu, social skills, accountability, teamwork, time management, communication skills, stress tolerance, customer care, decision making. So maana yake ukikata ule mzizi umeondoa vile vitu vyote. Sasa nikuambie kitu kimoja, nisaidie next slide because I think five component, because we don't have time. Five component of emotional intelligence ambazo zinapatikana, nimesema kwenye genetics, nani amekulea na mazingira uliokulia, which means hata right now you can get emotional intelligence if you associate with people. Kujitambua, kudhibiti hisia, social skills, kuvaa viatu vya watu wengine na kujimotivate. These are five component. Maana yake nikikufukuza leo kazi, if you have emotional intelligence you can motivate yourself ukawa rich. Naomba nitaje jina la mtoto, anaitwa Alex Mgonja, amejinyonga pale Same kwa sababu mama yake hakulipia school bus. We are creating children who cannot handle pain wakati life is full of pain. Kuna mtu uko naye ofisini anakuchukia, hujawahi kumfanya lolote. So kama sija kuandaa mtu wa kujimotivate na kuwa na social skills, maana yake kitu kidogo chini ya jua kinaweza kukuondoa.
Sasa huyu ni mwanadamu, because muda utakuwa nao. Mwanadamu ili atimie anahitaji kuwa na physical health, social skills, emotional, spiritual and mental. One of those goes wrong, you are not a normal human being. Sasa angalia katikati, social skills. Ukishapata social skills, maana yake una get emotional power ya kuhandle pain, kwa sababu chini ya jua Mungu hawezi kukupa kila kitu. Mi ni Mchaga, nimeoa Ngara Waangaza. Mashemeji zako eh? Sasa nikwambie kitaalamu, Mchaga kuoa nje ya Uchagani, beto niliyopitia mimi, nilienda kumwambia baba Mzee Kweka, nataka kuoa. The next statement from my father was, Mchaga wa wapi? Nikamwambia sio Mchaga. Akaniambia over your dead body, wewe ndio mtoto wa kwanza wa kiume, hakuna chasaka kwenye nyumba yangu. Nikaitaita ndugu baba, baba mdogo si wakaongea naye, baba akasema you won't. Sasa baba alikuwa hajui beto yangu mimi na Wachaga. Kila nikiwafuata kina Manka wananiambia mimi mfupi. Sasa mimi naambia kina Manka mimi sio mfupi maeneo yote, Mungu hawezi kuninyima kila kitu. Mungu sio mbaya hivyo. Mungu sio mbaya. Maana yake ni nini? Waambieni watoto wenu kwamba Mungu hawezi kukunyima kila kitu. Kwenye Biblia si kuna mtu anaitwa Lea na Raheli. Lea ndio mbaya, mpaka Biblia inakiri ni mbaya. Lakini Mungu alichofanya Lea alimpa watoto 6. Lakini yule Raheli peace tumbo akawatasa. Kwa hiyo no, Mungu hawezi kukupa kila kitu. Usipomtengeneza mtoto anaweza kujimotivate na kuamini kwamba socialization ni one of the component ya mwanadamu kwenye maisha yake. Na niseme tu, mwanadamu, you are a component. Ukitoa social quotient and adversity quotient, una remain na two major intelligence au quotient. Hizi intelligence bahati mbaya, they fight a lot and they are one of it is stable, the other one is flexible. Sasa angalia, mwanadamu ana three: haiba yake which is personality, ana utashi, alafu ana akili ya darasani. Ikicombine all those three unampata mwanadamu. Kwa maana yake ukimkanyaga mtu kwenye daladala, kuna mtu anaongea kutoka Mwenge mpaka Posta, personality yake ina issue. Sasa nikwambie kitu kimoja, hizi mbili kwa nini zina battle? Because of one thing. Hii moja iko ina ego, na Mungu anasema hekima hukaa kwa wanyenyekevu. Once ukiwa na ego, emotional intelligence doesn't stay in you. Kuna kuta mtu ana na mfano si kwenye afya ya akili, for example, ili utibiwe lazima ushare, ushushe ego yako, ushare kwenye counseling. Kwa unakuta watu wenye akili kubwa wanaishiaga kulewa tu, ma engineer, doctors, lawyer, kwa sababu wana akili kubwa, they cannot share because they have ego. Sasa nikuonyeshe, ukichanganya IQ ukachanganya na EQ, you get success. Ukimiss EQ ukabaki na IQ, angalia component za IQ: analytical skills, excellent memory. Sasa mtu akiwa na hichi peke yake, hata biashara hawezi, sababu biashara haihitaji sana analysis. Kuwa na yadi hapa Dar es Salaam ya magari, manake umtumie mtu hela Japani umjui, aingize kwenye meli siku 30, ufanye clearing and forwarding, vijana waizieleshe pale zile gari wakuletee kwenye yadi. Msomi hawezi, anasema yakipata ajali je? Sababu anafanya ana analyze. Lakini mtu ambaye ana emotional intelligence anasema yes, I'm aware that yanapata ajali, basi I'm also aware kuna yanayofika salama. Ana regulate emotion, anafanya biashara. Ndio maana wasomi wengi hata ndoa zinawashinda, kwa sababu ndoa haihitaji akili kubwa. Mungu anavyosema ishini nao kwa akili, amaanishi ile IQ, anamaanisha zile tatu. Mfano mimi narudi nyumbani namkuta mke wangu anaangalia tamthilia, analia. Vipi? Kamuua. Sasa kwa mpuuzi ni mzima yo TV tukalale. Nitaonekana na mwanaume sijali. Yaani ili niwe mume mwema na mimi pale pale niunge, jamani amemuaje? We, basi naonekana bonge la bwana. Sasa hiyo msomi hawezi. Niwaambie tu, emotional intelligence. Mtumishi wa Mungu nisaidie kwenda next slide. You need to touch na mafanikio ya mwanadamu 80% Ni require emotional intelligence. Na niseme tu personality ya mwanadamu angalia inakuwa affected na nini? Culture, religion, workplace environment, social status, peer group, childhood memories. Kwa kuna vitu vinaintali mwanadamu anatokeaje, anaenda pain chini ya jua. Next slide, hem nisaidie. Maana sasa mfano juzi imesema jamani, Tarime kuna ushoga, watu imewashtua sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu personality ya mwanadamu inakuwa determined by culture. Okay, labda niulize kitaalamu, ni rahisi kumpata shoga Tanga ama Tarime? Unajua ni rahisi sana kuitaja hivyo kwa sababu gani? Unajua kabisa Chacha Malo hawezi kuwa shoga. Sasa hivi wanatokea kwa nini? Kwa sababu personality inakuwa affected with technology. Next slide. Unaona hao? Hawa ni Wamasai. Watu wanaacha kila kitu teknolojia, wanakuja kuwaangalia wakiruka. Angalia teknolojia ilichowafanya sasa hivi. Sasa hivi hawaruki Wamasai tena. Next slide. Wanachati. Kwa hiyo teknoloji, Instagram wanasema teknolojia ina affect sana. Sasa angalia, muda utaisha sasa hivi. Personality ile pale ni vinasaba vya wazazi wake wako, lakini angalia personality ina adi wana vitu gani? Malezi, jamii iliyokuzunguka, familia iliyokulea, dini na past experience. Sasa what is happening right now? All these five hatuvipi watoto wetu right now because we are so busy. Sasa tunatokea tu mtoto ana vinasaba peke yake anakosa hizi. Mfano religion sasa hivi mtoto wa Kiislamu anaitwa Hussein, adhana inaita ashtuki. Mtoto wa Kikristo baba na mama wana discuss kwamba leo mtaenda kanisani au hamwendi. Mwanadamu akikosa religion, personality yake inacheza hivi. Malezi, we are no longer around. Past experience, watoto wetu hawaambiwi hapana. Biblia si inasema kwenye Mithali, usipomwambia mwanao hapana na kumwadhibu, uzeeni utakuwa na raha. Kwa hiyo hivi vitu vitatu, mi nimeuza counter ya bar, God is my witness. Nimeuza counter bar toka darasa la 6. Babangu alikuwa na baa kubwa sana inaitwa Tivoli miaka ya 90. Baba analewa mpaka Jumamosi saa 8, Jumapili saa 1 asubuhi baba yuko church. Usiende kanisani utamueleza. Nishai kupigwa mimi. Go to church kwa sababu anaamini mlee mtoto katika njia impasayo hata iacha mpaka atakapokuwa mzee. Kwa hiyo tunalea watoto hawana hivi vitu vitano. Mimi nachukua watoto na twins wana miaka 11 na waingizaga Mlimani City, God is my witness. Naanzia geti la Ubungo mpaka natokea geti la Ardhi University. Napita maeneo yote yenye vitu vizuri vya watoto, baiskeli, kwenye kuku, yani na wanatoka tapa ili wajifunze kwenye maisha kuna kukosa. Unalea mtoto ana past experience kwa sababu una KIST kamoja mwanao apandi daladala. Wait and see one day. How far are you assured kwamba IST itakuwepo kila siku? Tengeneza mtoto ambaye ana past experience, anapitishwa kwenye maisha yote, ajue kusave, ajue unavyoenda kazini maana yake nini, because baba anatokaga hapa anaenda wapi? Saving maana yake nini? Mimi hata kama sijui kama kuwapa inaruhusiwa, mimi nina vibubu vitatu, mke wangu ana chake, mimi nina chake, vya kuwafundisha tu watoto, sio kama sina namna nyingine ya kusave. Vibubu vile vipo pale juu ya meza yangu. Kuna kazi nimezidivide, kazi hizi hapa ni majukumu yako, kazi hizi hapa ni rewarding system. Nikikupa buku 500 tumbukiza kwenye kibubu. Tutafungua mwezi wa 12 wakati tunaenda Moshi. Toka mtoto mwanzoni anaanza kujifunza savings. Na maana watoto wa leo sasa hivi wana beti beti tu kwa sababu they don't know quality, umuhimu wa pesa. Usipompeleka mtoto kwenye past experience atakuumiza next day. Nahangaika na wazazi wamepeleka watoto wao mashule makubwa duniani, wanarudi hapa sasa hivi wana beti tu. The good news about emotional intelligence, it makes you to understand yourself, know you. Na niseme tu, hiki hapa ndio kitu kizuri cha emotional intelligence. Hichi hapa. Improve decision making. So manake ukikosa emotional intelligence, you cannot have a better ability to make decisions. Ndio maana Suleiman alimwambia Allah, nipe uwezo wa kujua jema na baya. You get that by having emotional intelligence. Na unfortunately haipatikani darasani. Na ina beto. Yaani ukishakuwa na akili, mimi engineer wa mkoa, sijui mimi sijui nani, automatic tu. Maana yake uwezo wako ukishakuwa na ego tu, emotional intelligence haikai, kwa sababu huwezi kulearn from everyone. Sasa hata conflicts za kawaida tu kwenye maisha, kuna conflicts za kawaida sana kwenye maisha ambazo tunakutana nazo kwenye ndoa.
Hivi unajua ukikosa emotional intelligence ile misumari haiondoki pa. Utabaki umenuna tu. Kwa sababu gani? Una mbinu. Amuua mkewe kwa madai kuwa amemloga ili uume wake usifanye kazi. Kosa emotional intelligence kufanya. Sasa how do we increase emotional intelligence? Because nitanyang'anya mic sasa hivi. I don't have time to pass all those. Lakini naomba get your eyes on number 7, get your eyes on number 10. Number 10, be approachable and socialize. Number 7, learn to take constructive criticism. Usipende kusifiwa tu, wakati mwingine kubali kukosolewa. Mimi nishaendaga ofisi kubwa, I was not daktari bingwa wala mbobezi. Ofisi inafanya mamlaka nchi kubwa. Mefundisha, walikuwa watu 16 tu, wanao make decisions. We just understand that. Fundisha pale, waliomba nifundishe ugonjwa wa figo na magonjwa sugu yasiyoambukiza. Piga shule pale ya kufahamu mtu. Slide 20 tu nilielekezwa nitengeneze. Maliza kufundisha hivi. Mwenyekiti akasema simama, simameni wote. Ah, this is amazing. Pigeni kofi madaktari, watu wakagonga papa. One guy didn't wake up, akugonga makofi, anachat na simu yake. He was here. Muda wa chai was behind me, he tapped me here. My doctor, ukishachukua chai, can we sit together? Kakaa naye. Ambia doctor, nina swali moja kwako. Unafundisha haya kwa mamlaka gani? I looked at him as nikaanza kuresi kichwani anataka nini, ili swali lina mtego gani? Nikamwambia samahani, sijakuelewa sana. Nikamwambia doctor, unanielewa sana. Hata Yesu alishawahi kuulizwa unafundisha haya kwa mamlaka gani? Na irudisha swali kwako tena, unafundisha mbele yetu sisi kwa mamlaka gani? Nikamwambia I'm a doctor. Akasema do you think it is enough? Bado na resi, this guy wants what? Nikamwambia sir, can you kindly explain? Nikamwambia mdogo wangu nisikilize, bahati mbaya utaalamu wa udaktari na ujua sana. Wewe ni MD ndio, wewe ni daktari bingwa hapa, wewe ni mbobezi. Nisikilize daktari, I'm not trying to be mean. Nisikilize vizuri sana. You are so young. I don't have a doubt. Kupanga panga slide hivi, iko kipaji unacho. Ila doctor, knowledge bado. Nisikilize. Achana na hizi sifa sifa za kupigiwa makofi. Nenda haraka sana kafanye masters na super specialist ili ukisimama mbele za watu una skills plus una knowledge. Nimetoka pale kwenye ile ofisi yao nimeumia ndani, but he was the only one who added value in my life. Sasa sisi tunachopenda bosi, ukifa uozi, ukioza unuki. I add value. So if you can, ile namba 7 ukiiweza utaenda very far kwenye emotional intelligence.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Chukua nafasi yako katika tuwasilishe kwako wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Hall of Positive Vibes.